Na kueleza hizi habari kwa uhakika kabisa kwamba Dodoma, kipande cha Dodoma Tabora, mkandarasi ambaye ni Mturuki hayupo site.
Dodoma Tabora.
Dodoma Tabora. Isaka Mwanza, Mchina ambaye ni mkandarasi hayupo. Tabora Isaka hakuna kazi inayoendelea, na Makutopora Tabora hakuna kazi inayoendelea. Na uliposema kwamba safari ijayo twende site, na kuomba sana msemaji wa serikali, waandishi wapeleke katika maeneo haya ili uthibitishe kwamba hakuna kinachoendelea na majani sehemu nyingine yameshaota. Hiyo mosi. Kwenye mradi wa mabasi, ndugu katibu mkuu, abiria wanatumia muda mrefu sana kwenye vituo, mabasi hayaonekani. Nikupe mfano, tarehe 13 mwezi huu nimeriski maisha yangu kutoka Tegeta kwa kupanda bodaboda mpaka Moroko ili niwahi boti inayokwenda Zanzibar saa 10. Nimekaa pale zaidi ya nusu saa mpaka abiria wakapiga kelele, ndo basi likaletwa pale. Tunaomba utusaidie, mabasi yako wapi? Kwa nini mabasi hayafanyi kazi ipasavyo? Na pia watu wangependa kujua miundombinu ya Mbagala imekamilika, ni lini mabasi ya mwendokasi ya Mbagala yataanza kazi? Na mwisho ni ombi, najua majibu haya huwezi ukawa nayo sasa hivi. Wananchi waliopitiwa na mradi wa umeme kati ya Kakono Kyaka na Benako Kyaka, jumla wako 1107 wamesubiri fidia tangu 2017 mpaka leo hakuna kinachoendelea, na yale maeneo watu hawawezi kuyaendeleza. Tunaomba utuulizie sehemu zinazohusika, hasa Wizara ya Nishati, kwamba fidia ya wananchi hawa itatolewa nini, itatolewa lini? Asante Katibu Mkuu.
Haya, asante sana. Kama ilivyo kawaida utaratibu wetu ni swali jibu swali jibu, ili wengine tu tunamalizana hapa hapa. Sasa kakaangu Abdalla Majura anasema miradi imesimama. Sasa mimi ndo nayejua mradi umesimama au hujasimama. Sisi ndio serikali wenye mkataba na mkandarasi. Nataka nikuhakikishie hakuna mradi uliosimama. Inawezekana wewe tafsiri yako ya mradi kusimama ni kutoona katapila liko barabarani, lakini utekelezaji wa miradi una mambo mengi. Kuna mambo yanafanyika unayaona na mengine huyaoni. Mnanielewa ndugu zangu? Hii miradi haijasimama. Inawezekana pengine mlitarajia muone vumbi linatimka non stop, lakini mkikaa na wataalamu watawaambieni kuna mambo yanafanyika. Kuna wakati mambo yanafanyika ofisini na michakato mingine inaendelea. Hakuna mradi tuliousimamisha, na serikali haiwezi kusimamisha utekelezaji wa mradi wa SGR. Nimewaambia mwanzoni, miradi hii ni mpaka itakapokamilika. Sasa wakati wa utekelezaji, kama mtakumbuka, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro mpaka Dodoma tumetumia miaka mingapi? Hiki kipande tunachozungumza cha Dodoma Tabora kina muda gani? Hata miaka miwili hakijafika. Hata mwaka mmoja sina hakika kama umefika. Kwa hiyo muda wa utekelezaji unaendelea na kazi hizi zinaendelea. Inawezekana pengine kwenye kitu ambacho wewe ulitaka ukione ukioni, lakini haina maana kwamba tumesimamisha mradi. Miradi yote yote inaendelea. Ameuliza, anasema mpaka majani yameota. Sasa kama kazi unafanya kilomita 100 na hapa ulimaliza miezi 4 iliyopita, nyasi si zitaota jamani? Ukitaka nyasi zisiote kila siku wewe unapalilia. Sisi pale hatufanyi kazi ya kupalilia nyasi, tunajenga reli. Kwa tukijenga sehemu hii tunaondoka tunakwenda sehemu nyingine. Hata wewe unavolima, ukilima shamba kwa mwezi mzima, kule ulikotoka kutakuwa kuna nyasi zitaota. Kwa hiyo nyasi, kuota kwa nyasi hakuna maana kwamba mradi umesimama. Sasa mradi wa mabasi ya BRT yamekuwa machache, ni kweli. Kakangu Abdalla umesema kitu cha ukweli, na hili jambo serikali inalifahamu. Ninapozungumza na nyinyi, mchakato wa kuongeza mabasi kupitia BRT unaendelea. Tutaongeza mabasi mengi iwezekanavyo na hizi njia, kwa sababu kwa mfano umeuliza swali jingine ya barabara ya Mbagala inakamilika lini? Tumekamilisha ujenzi wa miundombinu.
Tunaendelea kuweka mifumo pamoja na kuongeza idadi ya mabasi yatakayotoa huduma katika njia hii. Kulikuwa na changamoto na wote mliziona kupitia vyombo vya habari. Bahati nzuri tumeshazifanyia kazi. Tunachosubiri ni mabasi yaje yaanze kufanya kazi kwenye njia hizi. Na tatizo hili ndugu yangu Abdallah Majura halitaendelea, na kwa sababu bodaboda zilikukera basi siku nyingine upande mwendokasi. Mabasi yatakapokuja panda mwendokasi, utakuja haraka na hauta riski maisha yako kama ulivyosema. Wananchi wa Kyaka wanasubiria fidia wako 1007, nitakwenda kulifanyia kazi nijue hasa nini kilichotokea. Haya mambo ya fidia yana mambo mengi. Sio kila anayedai kulipwa fidia anastahili kulipwa fidia. Hayo ni maelezo ya jumla. Kwa hiyo watu wanapodai fidia kuna mchakato wa uhakiki unafanyika. Katika maeneo mengi ambayo watu wanadai fidia, moja kati ya maeneo yanatuchelewesha ni migogoro ya wananchi wenyewe. Nitalifuatilia hili la Kyaka nijue nini kimetokea. Lakini fidia kwenye nchi yetu inaongozwa na sheria na serikali haiwezi kuvunja sheria. Kama mtu anastahili kulipwa fidia atalipwa fidia. Kama hastahili hawezi kulipwa fidia. Kwa hiyo hawa wananchi wa Kyaka nitawasiliana na wizara yetu ya nishati nijue nini kinaendelea. Mkutano ujao tutatoa majibu. Na kama wanastahili kulipwa fidia kama nilivyosema watalipwa. Karibuni sana. Mwingine?
Asante.
Aha. Ndio.
Nimeelekezwa nisogee hapa.
Karibu.
Sikika eh? Mimi ni Sanula Atanas kutoka gazeti Nipashe.
Ndio Sanura. Ndio.
Kwanza, ndugu katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali, na kupongeza kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais hata kuongezwa majukumu mengine.
Ndio.
Ni jambo la kujivunia kwetu wanatasnia, kwa sababu wewe ni mwenzetu. Mimi maswali yangu yako kwenye SGR na michezo.
Ndio.
Nitaanza na SGR. Umesema faida kubwa tunatarajia kuivuna kwenye usafirishaji wa mizigo, lakini umesema ndani ya miezi 4 ya usafirishaji wa abiria tayari tumeshasafirisha abiria 1,174,404.
Na kitu.
Je, najua kuendesha mradi kama huu ni gharama. Kwa sasa tunajiendesha kwa faida au hasara? Swali langu kwenye eneo hilo. Kwenye michezo, mwaka 1976 Francis Induga aliandika kitabu cha Betraying the City. Ndani ya kitabu hicho kuna mhusika anaitwa John Muhuni. Aliubadilisha msemo wa kwamba ahadi ni deni, akasema promise does not mean delivered.
Progress.
Promise does not mean delivered. John Muhuni kwenye kile kitabu, mhusika. Sasa uwanja wa Dodoma ilikuwa ahadi ya mfalme wa Morocco kwamba tutajengewa uwanja pale. Kumetokea nini mpaka mradi huo sasa tuutekeleze wenyewe, ili hadi ilishasemwa kwamba tutajengewa kwa msaada wa Morocco? Ni huo msemo wa John Muhuni kwamba promise does not mean delivered. Tatu, kwenye eneo hilo hilo la michezo, najua uwanja wa Taifa haukujengwa kuwa daraja A, na yaliyotokea ni mengi sana, ikiwemo kuingilia kwa hizo taasisi zinazoitwa Bretton Woods Institutions. Walipinga kwamba kwa nini tujenge uwanja wa dola milioni 154 ili hali wametoka kutusamia madeni makubwa. Ukajengwa uwanja wa daraja B ambao usingekizi kuendesha michuano mikubwa kama ya CHAN na AFCON. Tunatumia bilioni 31
Uwanja upi una maana wa Benjamin Mkapa?
Yes.
Haukidhi?
Ulijengwa kuwa wa daraja A, wa daraja B badala ya daraja A. Na ndio maana tunaufanyia marekebisho. Najua hatukuwa na wataalamu. Tunajenga viwanja vingine Arusha na mpango wa kujenga Dodoma na Mbeya. Tumechukua tahadhari gani hivi viwanja vipya hivi vinavyojengwa kusitokee tatizo kama lililotokea uwanja wa Taifa? Hayo ndio maswali yangu, asante sana.
Asante sana. Kama tunapata faida au hatupati faida kwenye SGR kwa hizi safari tulizoanza, kwa maana ya tafsiri ya ubebaji wa abiria tunapata faida kubwa.
Treni zetu sasa hivi mpaka tumefika mahali tunaumiza vichwa namna ya watu kupata tiketi, zinajaa kweli kweli. Lakini upo sahihi, faida kubwa ya treni ya reli ni kwenye mizigo. Hatujaanza kufanya vizuri kwenye mizigo kwa sababu mradi haujakamilika. Mradi vipande viwili tu, wakati tuna vipande mpaka 8. Kwa hiyo vipande 5 bado, vipande 6 bado. Tutakapokamilisha tunaitegemea faida kubwa ya SGR kubwa tuliyoitarajia kwenye usafirishaji wa mizigo inayokwenda Kongo, inayokwenda Uganda, Rwanda, Burundi na maeneo mengine mpaka Sudani Kusini. Tunategemea kuihudumia kwa kutumia SGR yetu. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, mzigo wa Uganda peke yake tunauhudumia kwa chini ya 10%. Tuna uwezo wa kuhudumia ule mzigo wa Uganda kwa zaidi ya 70%. Lakini kwa sababu ya uwezo wa treni tulionayo ambayo imebeba sana tani 900 au 1000. Hii treni yetu tukikamilisha mpaka Mwanza inaweza kufunga mabehewa hapa ikabeba tani 10,000 kwa wakati mmoja. Wakati huo tutapata faida tunayoikusudia. Sasa hivi tunapata faida lakini ya upande wa abiria, kwa sababu treni yetu inajaa. Kwa sababu tungeweza kuwa tunasafirisha abiria alafu treni ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 800 ikaishia kubeba abiria 100 au 80. Lakini leo uende kwenye ile treni ya kawaida full, ukienda mchongoko full, muda wote kwenda kurudi tiketi, treni zimejaa. Tunaenda kwa faida. Lakini sisi kama nchi hatuangalii zaidi faida ya tiketi. Tunaangalia namna ambavyo treni zetu zinawezesha biashara, zinawezesha uwekezaji, zinawezesha watalii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Treni, reli ni miundombinu, ni kama unavyojenga barabara ya kutoka hapa kwenda Songea. Tunataka mtu aende akawekeze kwenye shamba kubwa Songea, kama hakuna barabara ataendaje? Unataka mtu aende Mwanza apite kwenye hifadhi zetu hapa katikati, treni huna, ndege huna, ataendaje? Haji. Kwa hiyo kuna faida kubwa zaidi ya tiketi tunazoziona, lakini kwa treni kwenye uwekezaji wetu huu wa reli tunategemea faida kubwa zaidi tutakapokuwa tumekamilisha. Ndio maana nimemjibu Abdalla kwamba hakuna namna tunayoweza kuamua kuacha kumalizia mradi wa reli. Huu mradi lazima tutaumaliza. Kutakuwa na michakato mingi katikati hapa kwa sababu ni gharama, tunatumia fedha nyingi, lakini hatuwezi kuacha hii miradi. Hii ni mpaka tutoboe, mpaka tumalizie. Umeuliza swali kuhusu uwanja wa Dodoma. Tuliahidiwa msaada, ni kweli tuliahidiwa kujenga uwanja wa Dodoma kwa msaada, lakini makubaliano yetu yalitufikisha mahali ambapo serikali iliamua kutumia njia nyingine ya kuujenga huu uwanja. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, kwenye hili nitakuwa na maelezo mafupi sana. Sisi shida yetu ni uwanja. Anajenga Zamaradi, anajenga Abdalla Majula, anajenga Msigwa, anajenga nani, tunataka uwanja. Serikali imeamua kubadili njia ya namna ya kujenga uwanja wa Dodoma na tutaujenga kwa fedha zetu kama ambavyo tunajenga uwanja wa Arusha na utakwisha. Na mimi niwaambieni, mpango tulionao serikalini ni kuhakikisha huu uwanja na wenyewe kwenye AFCON unatumika. Utatumikaje? Tutajua tutakapofika muda huo. Lakini sisi lengo letu Chani 2027 inapofika, tunajua tumeshaidhinishiwa Dar es Salaam, Arusha na Zanzibar. Sisi siku hiyo tunawaambia CAF na Dodoma iko tayari. Wakija Dar es Salaam wanakuta kuna SGR baada ya saa 3 huko Dodoma na uwanja huko pale unameremeta mpya. Wanauachaje? Hayo ndio malengo yetu. Sisi tunaendelea kuujenga na utatumika kwenye AFCON kama ambavyo tumepanga. Uwanja wa Benjamin Mkapa ulijengwa daraja A, daraja B, na sasa tuna ukarabati. Tumezingatia vipi kwenye viwanja vingine? Cha kwanza, uwanja wa Benjamin Mkapa ulijengwa kwa viwango vya juu. Uboreshaji unaofanyika sasa ni kwa sababu ya uchakavu. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni mabadiliko ya viwango vya viwanja yanayotolewa na FIFA na CAF. Kwa Kikinga wanasema change of standards. Standards za CAF na FIFA zimebadilika. Walikuwa wanataka viwanja vya kubadilishia, ni vyumba vya kubadilishia nguo Vyuo viwili, sasa hivi wanataka vinne. Walikuwa wanataka chumba cha kupima wale wanaotumia dawa za kuongeza, dawa haramu za kuongeza nguvu. Zamani haikuwepo, sasa hivi wameleta. Wanataka sijui vyumba sijui vya maraisi, tumeweka. Uzuri ni kwamba uwanja wetu wa Benjamin Mkapa tulioujenga mwaka 2007, hivyo vitu vyote vilikuwepo, vipo. Kilichotokea ni kwamba vilikuwa vimechakaa na vingine ubora wake umepitwa na wakati, na ndio kazi tunayoifanya. Tunafanya ukarabati wa zaidi ya shilingi bilioni 31 kupandisha, wanasema to upgrade standards, kutoka zile tulizoziweka 2007 kwenda kwenye FIFA standards za sasa ambazo zinakubalika. Kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hatuvunji popote, kwa sababu ujenzi wetu ulijengwa vizuri. Kwenye viwanja tunavyojenga Arusha ambako ujenzi umefikia 16%, hilo tunalizingatia. Ule uwanja utakuwa state of the art stadium, state of the art. Utajengwa wa kisasa, kwa sababu hata aliyejenga mwaka jana sisi Arusha tutamzidi. Tutatumia standards za mwaka 2025. Ukienda kutumia koki hizi, vifaa vyote vinavyojengwa kwenye majengo vina umri. Mtakumbuka kwenye ATCL kule nimewambia ndege zetu zina umri mdogo, umri mchanga. Ndege zetu ya zamani sana ya mwaka 2018. Kuna watu wana ndege zina umri wa mtu mzima, zina miaka zaidi ya 30, ziko angani. Sisi za kwetu mpya. Ndio maana wakati mwingine ukisikia habari za usalama unashangaa. Moja kati ya vipimo vya usalama wa ndege ni umri wake. Sisi ndege zetu ni mpya, na uwanja wa Arusha tutaujenga mpya wenye viwango vya kisasa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, msiwe na wasiwasi, hayo mambo yatazingatiwa. Tutakavyozingatia Arusha ndivyo tutakavyozingatia Dodoma. Na hivi viwanja vyote viwili tutavijenga viwanja vyenye uwezo wa kuchukua watu 30,000. Sasa watu wengi walitaka viwe vya 60,000. Nataka niwape taarifa moja. Kujenga liuwanja likubwa sana sio sifa. Huo uwanja wa Benjamin Mkapa una uwezo wa kuchukua watu 60,000 mpaka 62. Tunaweza kujaza kwa matukio matatu tu: Simba na Yanga, Yanga na Simba, Simba Day na Yanga Day, basi. Nje hapo Benjamin Mkapa tumevunja rekodi juzi kwenye mechi ya Taifa Stars na Guinea. Kwa mara ya kwanza tumevunja rekodi, tulikuwa full house. Lakini hesabu zetu za wastani wa Benjamin Mkapa ni watu 7,000 kwa mechi moja. Yaani ukipiga wastani ni watu 7,000. Sasa huo ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uko Dar es Salaam penye watu milioni 6. Unakwenda kujenga uwanja Arusha kwenye watu chini ya milioni 1, mkoa mzima ambao mtawanyiko wake kuna wengine wanapatikana zaidi ya kilomita 100. Unaenda kujenga uwanja wa watu 60,000, utaujaza leo huo? Tutaishia kujenga liuwanja likubwa, tutaishia kufanya ukarabati kila baada ya miaka 7. Kuna vitu vingine havitakuja kuguswa. Hali kadhalika Dodoma, idadi ya watu ndio inayoamua ukubwa wa uwanja mnaojenga. Nyi wenyewe mnaangalia tunavyohangaika na Ally Kamwe na Ahmed Ally kujaza uwanja, na bado magepu yanakuwepo. Sio mnaona? Kwa hiyo uwanja likubwa sio sifa, maana yake kulichaanza kwa nini wanajenga 60,000, wanajenga kwa kiwanja kadogo. Ukarabati leo tu wa Benjamin Mkapa tunakwenda kutumia zaidi ya bilioni 31. Ukijenga uwanja mkubwa kwenye sehemu ambayo hakuna uhitaji wa uwanja mkubwa, utakuwa unafanya ukarabati kwenye vitu ambavyo havikuwahi kutumika. Sasa unamfurahisha nani? Pale sisi serikali ina watumishi zaidi ya 25 wanahudumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Hawa wanalipwa mshahara kila mwezi. Tumeajiri kampuni za usafi, tunalipa kila siku fedha mamilioni. Kwa hiyo kimahesabu na kwa ushauri tuliopata, tukijenga uwanja wa watu 30,000 kwa Arusha unatosha, na kwa sababu pia tutakuwa tumefikia standards za CAF na FIFA za kuwa wenyeji wa mashindano ya kimataifa, kwa sababu na yenyewe inaongozwa na standards. Tunajenga kwa idadi hiyo, tutajenga hivyo hivyo Dodoma ili tuweze kuwa wenyeji wa mashindano ya kimataifa. Nadhani nimejibu kwa undani sana, eh?
Naam.
Makala, karibu.
Asante sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu na Msemaji Mkuu wa Serikali, mimi nina swali matatu. Mawili yatakuwa, moja litakuwa la michezo lakini la vipengele. Lakini nianze na umezungumzia masuala mazima ya bandari na mafanikio yake na utendaji wake wa kazi. Sasa nilitaka nipate taswira nzima ya bandari kavu ya Kwala. Serikali imetumia takribani zaidi ya bilioni 83 ama 80, na tuliambiwa kwamba itahudumia mataifa mbalimbali jirani ambayo pengine ilikuwa inajaza hapa bandari hii ya Dar es Salaam. Sasa nataka kujua kutoka serikalini, bandari ile inafanya kazi, na kama haifanyi kazi, Tuliambiwa ifikia 95%. Iko katika hali gani? Hiyo ni mosi. Lakini pili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mwaka huu tulipatwa na mafuriko makubwa eneo la Rufiji. Watanzania na wananchi wakaamini kwamba mafuriko yale yameletwa kutokana na ujenzi wa bwawa ama mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kwamba maji yalijaa na maafa yakatokea. Sasa wananchi wanataka wafahamu ni kweli lile bwawa lilisababisha hayo, na nini mikakati ya kuhakikisha kwamba sasa mnawalinda wakazi hawa mwambao wa pwani ya Rufiji. Hiyo ni swali la pili. Swali la tatu la michezo. Umezungumzia masuala mazima ya viwanja vyema, ni vizuri, lakini nilitaka kujua uwanja wa Uhuru ama shamba la bibi unaonekana kusahaulika, na sasa vinajengwa viwanja vipya vingi tu, lakini uwanja ule sasa unaonekana kutokutumika. Pengine tuna mashindano makubwa yanakuja mwakani, ipi mipango? Na wewe uko jikoni pale, wewe ni katibu mkuu katika eneo la michezo, pengine unaweza kutufafanulia kuhusu hilo. La mwisho, hivi karibuni tuliona timu ya taifa ikileta matunda kadha wa kadha kutoka mataifa mbalimbali ya Ulaya huko. Kuna wachezaji wa kigeni waliingia hapa wakicheza. Ghafla tumeona wachezaji wale hawapo. Nini kilitokea hapa katikati? Asante.
Ghafla hawapo. Ngoja nianze na hili kwa sababu bado nilikuwa naliandika. Wachezaji wa timu ya taifa ghafla hawapo. Hapana, kilichojitokeza ni kwamba kwanza, anayeita wachezaji kwenda kwenye timu ya taifa ni mwalimu, na sisi serikali hatuhusiki sana kwenye hilo, lakini mwalimu kumuita mchezaji anakuwa na sababu nyingi. Zipo za viwango, ziko za upatikanaji wa mchezaji wenyewe, inategemea pia na masharti ya mchezo ambao wachezaji wanaitwa. Kwanza nataka nikuhakikishie kwamba wachezaji wale tunao, mkakati ule tunaendelea nao. Imekuwa ni mkakati wa serikali kwamba vijana wetu wengi, wengine wana uraia wa nchi zingine, nchi yetu haina uraia pacha, lakini tuwatumie kwa sababu FIFA wanaruhusu mchezaji akiwa na passport ya nchi husika anaruhusiwa kuchezea nchi anayoitaka. Na sisi tumepata wachezaji zaidi ya 30 ambao wapo katika nchi mbalimbali na wengine walikuwa na passport za nchi hizo na wako tayari kuchezea nchi yetu. Tunaendelea kuwatumia. Mwalimu wapo kwenye orodha yake, anawafuatilia viwango vyao. Anapotaka kuita timu ya taifa, anayemuona anakidhi viwango anamuita, na hajawahi kuwaacha moja kwa moja. Inawezekana idadi kubwa hamuioni kama ilivyokuwa mara ya kwanza, kwa sababu ilikuwa kwanza tuwaite tuanze kuwajua na kuwekeana nao mikakati. Lakini niwahakikishie mwalimu wa timu yetu ya taifa ana mawasiliano na wachezaji wote na anafuatilia viwango vyao, na pale anapowahitaji anawaita na wanakuja. Na mimi nataka niwaambieni, wanafurahi kweli kweli. Tena hapa tena mmoja hapa na shangazi yake Zamaradi huyu. Huyu Zamaradi yule Kwesi Kawao yule golikipa, shangazi yake huyu hapa Zamaradi. Kwa hiyo tunao vijana wetu wengi wako Ulaya wanacheza mpira, na hatujafuta mpango wetu wa kuwatumia, na kama huko waliko wanatusikia pengine hawakuitwa, waendelee kujipanga, kujiimarisha, kwa sababu nchi inawahitaji. Na wakati ambapo mwalimu akihitaji kuwaita, kwa sababu hawezi kuita watu wote, wachezaji wenye sifa ya kuchezea timu ya taifa ni wote. Kwa hiyo mwalimu ataishia kuita wachezaji 24, 25, wengine atawaacha. Anaweza akakuacha wakati huu akakuchukua wakati mwingine, lakini mpango ule ndugu yangu Saidi unaendelea. Uwanja wa Uhuru umesaulika, haujasaulika. Na nikuhakikishie, na bahati nzuri umesema huko ndani ya wizara hii tayari tumeshapata mkandarasi wa kufanya ukarabati mkubwa wa uwanja ule. Tumetenga kwenye bajeti shilingi bilioni 19.5 ambazo zitatumika kukarabati uwanja wa Uhuru, na inawezekana tukaongeza zaidi. Tumekuwa katika ukimya wa siku mbili tatu kwa sababu tulikuwa tunaangalia mambo mawili. Lile jukwaa kuu la Uhuru lile, tuna mawazo mawili, tulipanue ama tulivunje tulijenge upya. Na bahati nzuri tumekaa vikao siku tatu zilizopita, tumeshakubaliana na mkandarasi anaanza na kazi, lakini fedha zimeshatolewa, down payment, fedha za awali mkandarasi ameshapewa takriban shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuanza kazi ya ukarabati wa uwanja wa Uhuru. Tunatoa lile carpet, tutaweka carpet jipya, tutajenga upya vile vyumba, zile ofisi, lounge zile na kila kitu, ama tutaliongeza ama tutapanua, lakini lengo letu ni kwamba tuwe na uwanja bora kuliko tulionao sasa.
Kwa hiyo hatujatelekeza uwanja wa Uhuru na hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu tunauhitaji sana. Na kwenye ukarabati huu uwanja wa Uhuru tutaweka taa, tutabadilisha roof lile paa lile lote kwa sababu linavuja. Tutaweka jingine, tutafunga viti uwanja mzima. Uwanja wetu wa Uhuru una maeneo ya kufunga viti, unaweza kuchukua watu zaidi ya 23,000. Na inawezekana kwenye ukarabati huu tukaenda zaidi ya hapo. Tutafanya hivyo vitu vyote, na shamba la bibi sio muda mrefu utaliona limerejea kwenye hali yake. Bandari ya Kwala tuko asilimia zaidi ya 90, ni kweli. Bandari ya Kwala tumeijenga, ni bandari kavu, ni sehemu ya mikakati yetu ya kupumua kwa bandari ya Dar es Salaam. Tunataka mizigo ikitoka huko ikifika Dar es Salaam ina reli inakwenda kule. Mtu alinunua kontena lake anakwenda kulichukulia Kwala. Tunajenga bandari kavu Kwala, tutajenga Dodoma, tunajenga Isaka na tutajenga mpakani kule. Ni katika mkakati wetu wa kuhakikisha bandari yetu inafanya kazi zaidi. Kwa hiyo hatujatelekeza, lakini ni kwa sababu miundombinu ya kupeleka mizigo Kwala pia tunaendelea kuikamilisha. Kwa lile eneo pale linaendelea kuboreshwa na miundombinu inaboreshwa. Inawezekana ukaona kuna kusuasua kidogo, ni kwa sababu hivi vitu vyote vinakwenda pamoja, lakini ni mradi ambao tumeweka kimkakati na hatujautelekeza na hatuwezi kuuacha. Mafuriko makubwa, niliona hizi habari zimeenea. Bwawa letu la Mwalimu Nyerere halikuwahi kupasuka na kusababisha mafuriko Rufiji. Hilo ndio jibu la kwanza. Kilichotokea, kulikuwa na mvua kubwa ambazo zilinyesha na kufurika katika maeneo ambayo yanapeleka maji kwenye eneo la Rufiji, na kule kukatokea mafuriko. Na mimi nikwambie ndugu yangu Saidi Makala, Rufiji sio mara ya kwanza inapata mafuriko, isipokuwa safari hii yalikuwa mafuriko makubwa kwa sababu maji yalikuwa mengi. Kuna hatua mbalimbali zimechukuliwa. Tunawashukuru sana viongozi wa mkoa wa Pwani pamoja na mbunge wa Rufiji, wamefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha wanawahifadhi wananchi waliopata madhara. Na mambo yote ambayo yamejitokeza nisingependa kuyasema sana hapa, maana wenzetu walipata madhara. Isingependeza sana katika hali hii tukaanza kunyosheana vidole, lakini niwaambie hatua zimechukuliwa na serikali, tumeshirikiana na wananchi, tumeiweka hali vizuri na tahadhari tumezichukua ili kusiwe na madhara makubwa endapo itatokea tena, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba mvua haitanyesha tena. Kama nilivyosema, Rufiji ni eneo ambalo limekuwa likipatwa na mafuriko mara kwa mara. Ndio, asante. Aha. Tujipe tena wengine kama watatu hivi, sio?
Nashukuru. Okay. Asante msemaji mkuu wa serikali. Mimi jina langu naitwa Margaret Kyando kutoka Efata TV.
Kutoka?
Efata TV.
Ndio Margaret.
Binafsi nikupe hongera wewe kwa Mheshimiwa Rais kwa kuamini tena kwenye nafasi hii, lakini pia ni shukuru serikali kwa sababu ya jitihada zake ambazo zimezionyesha kwa dhati haya mambo mengi uliyoainisha mafanikio mpaka hapa tulipo. Lakini swali langu limejikita kwenye shirika la ndege. Ripoti ya mkaguzi wa serikali miaka kama mitatu iliyopita ilikuwa inaonyesha shirika hili la ndege lina run business zake kwa hasara. Sijui hali hii ikoje mpaka yani kwa sasa tunapoongea hali ikoje, na kama hali hii iko hivi hivi, nini mkakati wa serikali kuhakikisha shirika la ndege linafanya biashara zake kwa faida?
Asante. Shirika la ndege ni kweli. Sasa naomba niseme kitu kimoja. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inakagua mahesabu. Nyanya ukinunua kwa shilingi 50 ukauza kwa shilingi 40 umepata hasara ya shilingi 10, si ndio? Kwenye shirika la ndege sisi kama serikali, kwetu hili ni shirika la kimkakati. Tunalihitaji shirika la ndege lituongezee watalii. Tunalihitaji shirika la ndege lituongezee biashara na uwekezaji Tanzania. Tunataka shirika la ndege liunganishe Tanzania na mataifa mbalimbali. Tunataka shirika la ndege litupelekee wafanyabiashara wetu nchi mbalimbali duniani waweze kufanya biashara kwa faida kubwa. Hayo ndio malengo makubwa ya shirika letu la ndege. Mpaka sasa shirika letu linatupa manufaa makubwa kulingana na mpango wetu. Inawezekana ikawa vigumu kupata faida ya shirika la ndege kwa hesabu za moja kwa moja. Na hili jambo narudia leo kulisema, niliwahi kulisema kabla. Hata hayo mashirika makubwa unayoyajua, ukienda kupekua hesabu zake mambo ni hayo hayo. Lakini angalia manufaa ya kiuchumi mpana unayoyapata kwenye shirika la ndege. Ingekuwa ni hasara tu kama zilivyo ripoti, basi tungesema tulifunge kesho.
Lakini Margaret, hebu mimi na wewe ni Watanzania, tufanye leo ndege zetu zote 15 ziache kuruka, hali itakuwaje? Si mnanielewa? Hali itakuwaje? Leo hii ATCL zote simamisha twiga yule asiruke, hali itakuwaje? Kwa hiyo ni kweli, lakini nakubaliana na wewe kwamba hesabu zinapoonesha kuna hasara, kuna kazi ya kufanya. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwa Wizara ya Uchukuzi, kwa shirika la ndege ATCL kuimarisha mifumo ya uendeshaji, kuja na mbinu mbalimbali za kuongeza faida kwenye shirika letu. Hasara tuliyokuwa tunaipata kwenye shirika la ndege imekuwa ikipungua mwaka hadi mwaka. Tunakokwenda tutaanza kupata faida kubwa kutokana na shirika letu. Kwanza ni kwa sababu shirika hili tupo katika hatua za kulifufua. Kwenye hatua za ufufuaji wa shirika la ndege huwezi kuanza kupata faida ya papo kwa papo. Shirika letu lina kazi ya kuimarisha mifumo, lina kazi ya kuimarisha njia zake. Wote mmeona juzi tu hapa mmesikia makelele kelele kidogo. Ni kwa sababu kwa sasa hivi shirika letu linaendelea kutafuta vituo vingi, anga nyingi za kutua. Na hapa nitumie nafasi hii kulisema hivi. Mmeona ile ripoti ya juzi kwamba tumefungiwa sijui wapi huko. Nataka niwaambie shirika letu la ndege, ndege zake bado hazijaanza kutua katika anga la Ulaya. Isipokuwa kama ilivyo katika maanga mengine, shirika letu la ndege limeomba leseni za kutua kwenye maanga hayo. Na ni katika mwendelezo huu wa kutafuta njia nyingi iwezekanavyo ili tuanze kutengeneza faida kubwa kutokana na shirika letu. Sasa tumeomba kwenye maeneo mengi. Sasa tunakowaomba wana tabia tofauti. Kuna wengine wakiomba, ukiomba wanapotaka utimize vigezo vyao wanatangaza, wengine hawatangazi. Sisi Ulaya hatujaanza kutua, ndio kwanza tulikuwa tumeomba ili tuanze kutua kama ambavyo tumeomba kwenye maeneo mengine. Tulikuwa hatujaanza kutua. Sasa mtu hajaanza kutua unamzuiaje? Ni kwamba bado hatujapata kibali. Lakini jambo zuri ni kwamba wataalamu kutoka mamlaka za Umoja wa Ulaya wamekuwa hapa nchini, mpaka juzi walikuwepo hapa, wanajadiliana na wataalamu wa mamlaka zetu TCAA, mamlaka ya usafiri wa anga, ATCL wenyewe, wanajadiliana namna ya kukidhi masharti ya Umoja wa Ulaya ili ndege zetu zianze kutua huko. Na ndugu zangu wa Tanzania, hili sio jambo la ajabu. Tumeomba leseni za namna hii kwenye maanga mengi. Mchakato wa maelewano na nini wenye angalau wanataka tufanye unaendelea. Tunapotimiza tunaanza. Tumetimiza China, ilituchukua zaidi ya miaka 6 kutimiza masharti yao. Sasa tunaenda Guangzhou na tunatarajia kwenda miji mingine ya China kwa sababu tumetimiza masharti wanayoyataka. Ni utaratibu wa kawaida. Hata sisi wanaokuja kutua kwetu tunawapa masharti hivyo hivyo, na haijawahi kuwa rahisi kwamba unakuja asubuhi, jioni una vibali vya kutua. Hapana, tutaangalia vile ambavyo hata kama uko bora kiasi gani. Nimewaambia hapa, shirika letu la ndege kwenye viwango vya ICAO, shirika la udhibiti wa usalama wa anga duniani, tuna 87%. Tupo vizuri kweli kweli. Ndege zetu bado mpya, tunafanya vizuri, na hatujaanza kufanya vizuri leo. Tumeanza kufanya vizuri tangu miaka ya nyuma, tangu tumeanza kuruka. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa kawaida wa kupata leseni. Afrika ya Kusini tuna zaidi ya miaka 3 tunatafuta leseni, ndio tumepata juzi. Afrika Kusini walitangaza, lakini sasa hivi tunakwenda safari 5 kwa wiki Afrika Kusini. Tunakwenda Mumbai, India. Tunakwenda nchi nyingi za Afrika, Kenya, wapi? Kwani Kenya na kwenye tulianza tunaanza kwenda, si ilituchukua siku nyingi. Kwa ni utaratibu wa kawaida, unaomba kibali, unapewa, unaanza. Sasa kujibu swali lako Margaret, ni kwamba mpaka ukiwa umekamilisha mzunguko wote ambao unakuhakikishia kupata faida, ikiwa ni pamoja na kuwa na ndege za mizigo ambazo tunakusudia kuongeza, ndipo unaweza ukaona vizuri faida ya moja kwa moja ya shirika la ndege. Kwa sasa hivi tunapata faida za kupitia kwenye sekta zingine: utalii, biashara, uwekezaji, viwanda na mambo ya namna hiyo. Nadhani mmenielewa, si ndio? Ndio, tumalizie wawili wa mwisho, karibu.
Katibu Mkuu, mimi ni Suleimani Msuya, niko raia mwema. Umezungumzia mafanikio ya bandari katika muktadha wa makasha, mizigo, mapato. Watanzania wangependeza kufahamu kwamba je, huo ujio wa DP Katika eneo la ajira, kwa sababu hayo ni mapato ambayo yanaenda kwenye serikali kutekeleza mambo yake. Ajira ya Watanzania hali ikoje? Iliongezeka au imepungua? Lakini yanasemwa huku mitandaoni na mengine tumeyaona kwamba DP World pia hawaridhishwi na mwekezaji mwingine anaitwa Aidan, kitu kama hicho, kwamba alikuwa amefukuzwa sijui Kenya huko na Marekani, lakini kidogo ana mashaka mashaka. Ukweli ni upi katika huu mwekezaji ambaye alikuwa nafasi ya teksi? Lakini eneo la SGR, kweli wewe umesema abiria ni wengi, lakini kama vile wenye SGR tena hawajastuka kwamba siku za weekend abiria ni wengi zaidi na wanakosa nafasi. Hamuoni kama serikali kuna haja ya kuongeza treni katika siku ya weekend au mpishano unakuwa ni shida kidogo? Lakini tumeshuhudia mwezi huu nauli zikipanda automatically kwenye treni, hatukuiwa na hiyo hisia. Tulikuwa tunalipa 31,000, unaenda kukata tiketi unaambiwa 40,000, ukichelewa kidogo unaambiwa 50,000. Treni ile ile ya ordinary. Hili limetokana na nini? Na je, hii treni tunavyofahamu ni ya serikali ya asilimia 100, kwa nini inaenda kama mfumo wa ushindani fulani hivi? Swali lingine lilikuwa ni swala la pembejeo. Kiongozi, unajua kuna mvutano kuhusiana na swala la pembejeo kwamba hazileti ile testi ya chakula sahihi kwa binadamu, lakini pia ni changamoto ya hivi vyakula kuleta maradhi. Wewe ni shahidi kule kwenu Kigonsera sasa hivi yale mahindi matamu kama sukari sasa hivi hayapatikani kwa kiwango hicho. Na yote haya kwa sababu ya mazao yanalimwa kwa msingi wa pembejeo. Serikali mnafikiria hakuna kuweka haja ya kuweka msukumo kwenye kilimo cha asili ambacho hakitumii madawa mengi na watu wale chakula salama na kupunguza wagonjwa mahospitalini kama wanavyosema Dr. Janabi kwamba aina ya vyakula ni changamoto. Swala la mwisho ni umezungumzia swala la uwanja wa Taifa. Nadhani tukiambiana ukweli kwa upande mwingine naweza kusema mimi nilikuwa siku ile ya mechi ya Simba pale. Sehemu ambayo nilikaa sijarusha kiti lakini viti havijafungwa. Yaani vile viti vimeegeshwa, sio mimi peke yangu. Hebu waambieni Watanzania ukweli kwamba kuna ukarabati unaendelea pale, wale watu hawajangoa viti. Vile viti ni sawa na hii maji hapa nimekaa hapa, wakati mwingine unasikia tu kina kwa sababu havijafungwa. Hili
Kwa hiyo kama akijafungwa Msuya unakinyanyua unakitupa.
yaani siunge mkono watu kurusha viti. Lakini tafsiri ya kungoa ina maana kubwa zaidi ukizungumza kwenye hadhara, kitu ambacho uhalisia uwanja mzima viti vimewekwa tu. Yaani ukikaa pale kwenye kiti huwezi kuinama, kuegemea kwa sababu kuegemea unaanguka. Uwanja mzima.
Sawa.
Hivyo hili pia ni changamoto, labda mliweka wazi kwamba pamoja na makosa ya kurusha viti, lakini vile viti kwa sasa hivi havijafungwa nati. Hivyo ni rahisi kwa akili za kibinadamu, ukiwa umepanic unaweza kukuta unaokota kitu, lakini ikiwa vimefungwa mpaka angoe, mchakato ni mrefu.
Ukikasirika unanyanyua unarusha. Haya basi
Hilo niliona nikasema tulirekebishe kwa faida ya umma.
nakushukuru. Nashukuru sana na nafikiri nianze na hilo hilo. Anachokisema Msuya ni sahihi. Vile viti vingi vina matatizo na ndio maana uwanja uko kwenye ukarabati. Na kwenye ukarabati huu tunaposema tumefika 70% ni kwa sababu maeneo mengine yamekamilika. Mwisho wa mwezi huu banchi ya kwanza ya viti 20,000 inakuja. Na moja kati ya ukarabati unaofanyika kwenye uwanja wetu ni kubadilisha viti vyote 62,000. Ni kwa sababu baadhi yake vimeshaanza kulegea. Lakini Msuya, kulegea kwa viti sio sababu ya kukinyanyua na kukimalizia. Kwa sababu pamoja na kwamba vimelegea, si tunakalia? Au mmesahau kwamba Uhuru pale mnakaa kwenye zege? Kwa hiyo vile vilivyopo tunaendelea kubadilisha, tutavibadilisha kwenye mkataba huu, lakini niwaombe tafadhali vilivyopo vitunzwe, tuviangalie vizuri. Sawa, inawezekana kinalegea, lakini kulegea kwake hakukupi wewe sababu ya kuking'oa. Kwanza kufanya hivyo ni kosa la jinai. Ukikinyanyua kiti ukambondea mtu, unaweza kumjeruhi, unaweza kumtoa uhai. Hairuhusiwi. Na hivyo vitu ambavyo vinalegea sio vingi kihivyo, ni vichache. Sehemu kubwa ya viti katika viti 256 ambavyo tuliviokota juzi pale, zaidi ya 90% vimeng'olewa. Mmesikia Msuya, vimeng'olewa. Ni kweli vilivyolegea vipo, lakini vimeng'olewa. Na mkitaka saizi tukitoka hapa mimi nawapeleka, sababu nakwenda kumsubiri rais wa CAF pale. Anakuja kuangalia uwanja, nitawaonyesha vimeng'olewa. Kwa hiyo tusiwape sababu watu ya kuendelea kuharibu uwanja. Sasa umezungumza ajira kwamba kuna watu wameondolewa. Hakuna mtu aliyeondolewa. Hakuna mtu aliyeondolewa. Kuna watu wamekwenda kufanya kazi moja kwa moja na DP World, kuna watu wamebaki mamlaka ya bandari Tanzania. Na huko tunakokwenda operations zikiongezeka, watakaohitajika wataongezeka.
Tuliahidi serikali hatutamfukuza mtu kazi, na ndicho tunachokifanya. Hatutamfukuza mtu kazi. Hili la kwamba mwekezaji aliyopo haridhishwi na mwekezaji mwingine nitalifuatilia kwa sababu sina taarifa nalo, nikajue nini kimetokea. Lakini sisi tunachojua DP World Dar es Salaam anafanya kazi vizuri na anaendelea kuboresha huduma zake. Weekend tuongeze idadi ya treni. Kwanza niwaambieni, tumeagiza mabehewa ya abiria. Mnakumbuka katika mpango wetu wa mabehewa 1420 ya mizigo na mabehewa ya abiria yamekuja kiasi, bado mengi hayajafika. Kwa kadiri mabehewa na vichwa yanavyofika, tutakuwa tunazidi kuongeza. Na zipo treni ambazo sasa hivi tunamaliza kitu kinaitwa commissioning. Sasa sijui Kiswahili chake, lakini kuziandaa kwa utayari wa safari. Na ndio maana unaona Dodoma tulianza na safari moja, tukaja safari mbili, sasa hivi tuko safari tatu. Kwa kadiri treni na vichwa vyake, mabehewa yake yanapofika, tunaziweka na tunaongeza. Treni zetu sasa hivi kuna siku zinasafirisha mpaka abiria 4000 kwa siku moja. Kwa hiyo tunakwenda polepole kadiri zinavyofika tunaongeza, na hilo unalolisema ni sahihi, msongamano ni mkubwa, na sisi serikali tunaona mahitaji ni makubwa ya watu kutumia treni kwenda na kurudi Dodoma, Dar es Salaam na Morogoro. Nauli zimepanda, ngoja nizifuatilie. Tulianza kuona matatizo ya uhujumu kwenye treni yetu. Kuna baadhi ya watu wajanja wajanja fulani hivi, lakini tumedhibiti. Ananunua tiketi pale, anakuja nje huko anapandisha bei, anakupatia, lakini tumedhibiti. Sababu unapokwenda kusafiri pale lazima uwe na NIDA na kitambulisho ili tujue aliyekata kama ni mwenyewe. Sasa kama utamuuzia mtu utampatia na kitambulisho chako cha NIDA, sawa, lakini jambo moja niwaambie ni kwamba hii kazi kwa serikali ndio tunaanza. Kwa mambo mengi tunajifunza kadiri tunavyokwenda, na udhibiti tunazidi kuongeza kadiri tunavyokwenda, kama ambavyo tunaendelea kupanua uwigo wa watu wengi kupata nafasi ya kusafiri kwa kutumia SGR. Ni kweli kabisa Msuya unachosema, mahitaji ni makubwa kuliko treni zilizopo, na hilo tunalijua. Na muda wote na hata zile treni zetu zile za magorofa zitaanza kufanya kazi. Kwa kadiri tunavyokamilisha kuziandaa, tunaziingiza kwenye reli, zinaanza kutoa huduma. Tumebakiza mmoja, sio? Tutamalizia basi, tutamalizia wawili, sawa.
Naam, asante sana.
Tuulize kwa kifupi, muda umekwenda sana.
Naam, asante sana Mheshimiwa Msemaji Mkuu na Katibu Mkuu kwa ufafanuzi mzuri. Mimi kwa jina naitwa Ali Mayala, ni mwandishi wa habari wa Daily News. Naam, kuhusiana na maendeleo ya bandari yetu ya Dar es Salaam, swali langu la msingi ni kuhusiana na malengo, kwamba kwa mujibu wa mwenendo, kwa maana ya trend, kwa sasa hivi iko vizuri kabisa. Nikahitaji kujua, je, malengo yetu sasa kwa mwaka ni kuhakikisha kwamba tunapata tani, tunahudumia tani za mizigo kiasi gani? Lakini pia malengo yetu kwenye upande wa revenue, kwa maana ya mapato kwa TRA na TPA kwa mwaka sasa ni kiasi gani? Lakini pia swali langu la pili ni kwenye upande wa umeme, kwamba kwa sasa hivi takribani vijiji vyote ambao ni takribani asilimia kama 97 vimeunganishwa kwa umeme, vikiwa vimebakia tu vijiji 40. Je, malengo kwenye upande wa vitongoji yamekaaje kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye vijiji kwa vijiji tunaenda kwa vitongoji vya vitongoji? Lakini swali langu pia kwenye upande wa SGR, najua kabisa kwa sasa hivi SGR kwa maana ya roti inayotokea Dar es Salaam mpaka Morogoro safari zimeshaanza, Dar es Salaam mpaka Dodoma pia imeshaanza. Je, malengo kwa kuzingatia kwamba tunamaliza hii dira ya maendeleo ambayo ni ya 2025 kwa maana ya Vision 2025. Je, miradi yote sasa kwenye upande wa SGR tuna uhakika wa kwamba itakuwa imekamilika kwa kipindi gani? Ndo target yetu. Mwisho, ingawa sio kwa umuhimu, ni kwenye upande wa usafiri, kwamba maelezo yametolewa vizuri sana kwamba kwa sasa hivi lengo ni kuhakikisha kwamba tunafanya modernization, kwamba jiji letu liwe smart.
Lakini changamoto kubwa ambayo bado inaonekana ni kwenye upande wa usafiri wa umma. Je, serikali sasa haijaona haja ya kuleta wawekezaji binafsi kwenye usafiri wa mabasi ya mwendokasi? Lakini pia ni upi sasa mkazo wa serikali kuhakikisha kwamba inafanya regulation ya commuter buses ambazo zipo kwa Dar es Salaam, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu basi nyingi zinabeba abiria kupita kiasi, lakini pia regulation kwa ujumla kuta zifuatwi, ajali zinatokea. Hivyo hivyo hata kwenye upande wa pikipiki pia. Je, ili kuhakikisha kwamba tunaendana na modernization ambayo tunaitaka, je, serikali ina mpango gani wa ubinafsishaji wa baadhi ya miradi ya usafirishaji hususan mabasi ya mwendokasi na kuhakikisha kwamba inaweka regulation ambayo itahakikisha kwamba kwenye usafiri kwa mfano wa pikipiki pia na wenyewe unaheshimika, na kwa sababu pia unasaidia kuokoa muda? Asante sana.
Asante Mayala, unataka na pikipiki nazo tubinafsishe?
Hapana. Kwenye upande wa pikipiki ni regulation, ni regulation kwa.
Nimekuelewa, nakutania. Nakutania. Basi nianze na hilo hilo. Ni kweli tunao mjadala serikalini. Tunaangalia namna ambavyo tutashirikisha sekta binafsi kutoa huduma katika baadhi ya miundombinu tunayoweka. Sio mabasi yaendayo kasi tu, hata treni. Haya yote tunayangalia, basi mambo yakikamilika tutakuja kuwapa taarifa. Lakini una hoja ya msingi na hilo jambo linafanyiwa kazi, litakapokuwa tayari tutawapa maelezo. Umeme vimebaki vijiji 40 vitongojini lini? Baada ya kukamilisha vijiji vilivyobaki kumaliza, mkakati mkubwa unaokuja serikalini ni wa kupeleka umeme mpaka vitongojini. Lakini naomba ijulikane moja, tunaposema umeme umeshakwenda vijijini, hatuna maana kwamba vitongoji havina umeme. Hivyo vijiji vinaundwa na vitongoji na mitaa. Kwa hiyo ni kukamilisha tu vitongoji ambavyo viko mbali na vijiji. Sasa huo ni mradi ambao serikalini tumeutengenezea package yake na tunajipanga namna ya kuutekeleza. Utakuwa ni mkubwa kuliko huu wa kupeleka umeme vijijini, kwa sababu vitongoji ni vingi kuliko vijiji. Lakini bahati nzuri ni kwamba kupitia mkakati wetu wa kwenda kumaliza vijiji vyote, tayari tumeshavifikia sehemu kubwa ya vijiji. Kwa hiyo hiyo kazi na yenyewe itakuwa nyepesi kwa sababu tayari tumeshaanza kazi. Lakini uko sahihi, haitoshi umeme kuishia kijijini, umeme unatakiwa ufike kitongojini. Na kwenye baadhi ya maeneo ukiwa Dar es Salaam hapa tukisema vitongoji huwezi ukaelewa, lakini kuna vijiji kitongoji kiko kilomita 50 kutoka yalipo makao makuu ya kijiji. Kwa hiyo kuna kazi kidogo ya kufanya, lakini serikali imejiwekea dhamira kwamba lazima tufikishe umeme mpaka kwenye ngazi za vitongoji. Malengo yetu ya mwaka kwa upande wa shehena bandarini, baada ya takwimu nilizokupa, sisi tunakusudia bandari yetu ifikie uhudumiaji wa zaidi ya tani milioni 25. Na sasa hivi tumejiwekea malengo tulionayo kwa sasa. Kwa sasa nasema tunataka mapato yetu badala ya kuwa shilingi trilioni 1 tunaipata sasa tufike trilioni 1.5. Na hiyo tutaifikia karibuni. Lakini malengo yetu ya muda mrefu ni kwenda zaidi hapo. Na bahati nzuri umezungumza masuala ya dira. Tunakamilisha dira yetu ya 2025 mwakani. Na hivi ninavyozungumza serikalini mchakato umeanza na tuko kwenye ngazi ya wadau wa kuandaa dira yetu ya 2550 ambayo itabeba maono makubwa zaidi ya wapi tunakwenda. Hayo maono yanagusa kila sekta. Kama ni bandari yetu tunataka ituingizie shilingi ngapi kwa mwezi? Kama ni michezo tunataka tufikie wapi? Sisi kwenye michezo tunataka katika miaka 25 ijayo, yani swala la kushiriki mashindano ya kimataifa, sijui kombe la dunia na nini, yao ni mambo ya kawaida. Tuwe na miundombinu kila mkoa ya michezo, tuna sijui barabara na vitu vingine vingi, lakini dira ni makubaliano ya pamoja yanayotakiwa kuwahusisha wananchi. Kwa hiyo tumeshaandaa rasimu, uzinduzi wa rasimu umefanyika juzi Zanzibar, na sasa tunakwenda kwenye awamu ya pili. Tutaendelea kukusanya maoni na kurekebisha zaidi nyaraka yetu ile ya dira ili tuje tuizindue rasmi, uwe sasa ndio muongozo wa nchi yetu. Tunataka Tanzania ya 2050 iwe namna gani? Na naomba Watanzania popote mtakapoombwa kushiriki katika mchakato huu tushiriki. Na nitahadharishe, mchakato wa kuandaa dira ni wa Watanzania wote. Dira ni mali ya Watanzania. Unasema wewe na nchi yako tunataka tufike wapi miaka 25 ijayo. Na sisi serikali tumeandaa utaratibu mzuri ambao utahakikisha kila mmoja anafikiwa. Haya, tumalize wawili wa mwisho.
Naamini tutakwenda kwa kifupi. Karibu.
Asante sana. Asante sana katibu. Mimi naitwa Godfrey Monyo na kama ulivyozungumza nitauliza kwa ufupi kabisa. Wakati unazungumza kuhusiana na maboresho katika bandari, umesema kwamba kuna mifumo ya kisasa imefungwa. Nitaka nijue mifumo imefungwa na DP World au TPA, na kama ni TPA ni gharama kiasi gani tumetumia. Lakini umegusia pia swala la TRC. Tunaona kwa maana ya reli yetu imekuwa na inahujumiwa. Nataka nijue, je, serikali ina mpango wa kufunga kamera katika sehemu zote ambazo treni inapita ili kuwabaini wale wahalifu? Na jambo la tatu umeongelea kuhusiana na mkutano wa nishati ambao unatarajiwa kufanyika Januari 27. Nilitaka nijue utafanyika Dar es Salaam, Dodoma, wapi utafanyika na ajenda yetu ni nini tunaenda kuambia wageni. Lakini cha mwisho, kwa maana kama ushauri, kwa sababu ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwenye eneo la sanaa, ukipanda vyombo vyetu vya usafiri kwa maana sasa kwenye treni tunaonyeshwa kipande kidogo sana cha Roho Tour, kila saa kinaenda kinarudi pale, mama anapanda ile gari na kushuka, inaonyeshwa tu hapo hapo tu. Kuna mkakati gani au kifanyike kitu ili angalau tuangalie kama ni treni, tukiangalia Roho Tour ile filamu tuangalie mwanzo mwisho, na toka Dar es Salaam mpaka Dodoma angalau niwe nimeona mpaka mwisho, nimeona vizuri hiyo filamu. Lakini cha mwisho kabisa, wakati tunazungumza, umezungumza kuhusiana na ukarabati wa uwanja wa Uhuru, umegusia jukwaa. Nataka nijue ile jukwaa litavunjwa, litafanyaje? Kuna namna kwa unazungumza hapa lakini ukueleza vizuri. Nashukuru sana.
Haya. Jukwaa Uhuru litavunjwa ama halitavunjwa? Uamuzi tulionao sasa kwamba tutalivunja, tunalibadilisha. Kwa sababu jukwaa lililopo kwanza lina vyumba viwili vya kubadilishia nguo wachezaji. Viwango vya CAF na FIFA vinataka vyumba vinne. Lakini vinataka wa kuweka wakaaji zaidi ya 20, takriban 25. Vyumba vyetu ni vidogo. Kwa hiyo uamuzi tuliofanya ni kwamba tutalishusha jukwaa lililopo, tutajenga jukwaa jipya ambalo litakuwa na maeneo yote yanayohitajika kulingana na viwango vya CAF. Kwenye treni filamu inajirudia rudia, nimekusikia na nimeshampa maelekezo. Bahati nzuri ni mwandishi wa habari mwenzetu ndugu yetu Fred Mwanjara, sasa hivi ndio mkuu wa kitengo cha habari cha TRC. Nimemwambia Fred ndani ya wiki mbili hiyo hali isijitokeze. Na mnamjua Fred ni mtu kazi. Ameniambia ndani ya wiki moja tutaanza kuona mabadiliko. Kwa hiyo tutarekebisha. Kulikuwa kuna changamoto kidogo ya mifumo iliyofungwa mle kwenye treni na mfumo wa picha zetu ukiweka mle ndani haionekani, inasumbua. Kwa hiyo tumeshajua cha kufanya. Nadhani ndani ya muda mfupi tutarekebisha hilo na watu wataweza kuona sio the Tanzania the Royal Tour peke yake, na vitu vingine vingi vya kuonyesha kuhusu Tanzania, kwa sababu kwenye treni zetu wanapanda watalii. Inawezekana mtalii anataka kwenda kanda ya kati, lakini tunataka tumuoneshe kanda ya kusini kuna nini, tumuoneshe kaskazini kuna nini, magharibi kuna nini na mashariki kuna nini. Mkutano wa nishati unafanyika Dar es Salaam na ni tarehe 27 na tarehe 28. Tarehe 27 utaanza, tarehe 28 ndio ile summit ya wakuu wa nchi. Na nimewaambia tayari wakuu wa nchi 18 wamethibitisha kushiriki na wengine wanaendelea kushiriki, kuthibitisha. Kamera kwenye njia ya reli zipo. Ndio maana wale waliofanya zile hujuma tumewapata na tunaongeza zingine. Na actually sasa hivi tunafanya utaratibu wa kuongeza pia kamera za kisatellite. Sasa satellite mpaka sisimizi inaona. Kwa hiyo tutakupata tu. Yaani inawezekana usiione hivi lakini sisi tunakuona. Tutashughulika, tutakupata tu. Utafichama fichama sijui wapi huko Mpitimbi kwa kina Zamaradi, lakini tutakupata tu. Tutunze miundombinu. Mifumo imefanywa na TPA au na DP World. Sasa mifumo imefungwa na mwekezaji kama sehemu ya makubaliano, kwa sababu kama nilivyowaambia, wakati tunawaita wawekezaji kuna maeneo ambayo tulikubaliana, na eneo mojawapo ni kwenye kuimarisha mifumo. Kwa mifumo mingi ambayo nimeizungumza hapa imefungwa na mwekezaji, lakini TPA na wao wana mifumo yao. Sasa mfumo inategemea unataka kufanya kitu gani, lakini yako yale mambo ya msingi ambayo tuliyataka kwa ajili ya mradi, kwa ajili ya kutimiza yale malengo tuliyojiwekea, kuongeza mapato, Kurahisisha upakiaji na upakuaji wa mizigo. Hiyo imefungwa na mwekezaji na imeanza kufanya vizuri, na kazi ya kuimarisha mifumo inaendelea, kwa sababu upanuzi wa utendaji kazi wa kampuni unaendelea kufanyika. Kwa hiyo huwezi ukawa unapanua kazi alafu mifumo inabakia ile ile. Lakini kingine, ndugu yangu Monyo, mifumo inabadilika. Unaweza ukafunga mfumo mwaka huu, dunia mwakani kahamia kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo moja kati ya makubaliano yetu ni kwamba mifumo ile pia tutakuwa tunaibadilisha kulingana na mahitaji. Leo hii kukitokea mfumo umepitwa na wakati, ni makubaliano ya sisi na mwekezaji, lazima tuwe na mfumo ambao una tija, una efficiency. Sawa? Tumalizie dadangu.
Nashukuru sana.
Ndio.
Habari za asubuhi mkuu, nami naungana na habari za mchana, samahani.
Jina? Ndio.
Nami naungana na wengine ambao wamekupongeza, nami nikupongeze kwa nafasi ambayo umeipata na tunaamini ya kwamba utatuwakilisha vema katika upande huo. Swali langu mimi naomba kulielekeza kwa upande mwingine. Kwanza naitwa Tumie Omari kutoka Azam TV na Tumie Omari.
Tumio. Tumio, okay.
Swali langu linahusu mpaka wa kati ya Tanzania na Malawi. Kutokana na mgogoro ambao unaendelea kati ya Tanzania na Malawi, kwa sasa tunashuhudia kwenye tovuti ya Google Malawi imehalalisha ama haihusishi, yani lile ziwa Nyasa halihusiani na Tanzania namna ambavyo inaonekana. Sasa tunaona hili moja kwa moja linakwenda kuathiri elimu ya Tanzania kwa wanafunzi ambao wanaenda kujifunza ramani yetu ya Tanzania, kwamba wakitumia mfumo wa TEHAMA pengine wakapotea kabisa, wasione ziwa Nyasa kwamba lina uhusiano na Tanzania. Tunataka kupata tamko kama serikali, mnalizungumziaje na je, kuna nini ambacho mnakifanya mpaka sasa ili kuepukana na huu mgogoro ambao unaendelea baina ya Malawi na Tanzania? Maana wao wanaliona lile ziwa ni la kwao na tayari wamelihalalisha kwenye tovuti ya Google kupitia ramani ambao wao wameanza kuifundisha kwenye shule zao huko. Asante.
Tumie hiyo ramani ya lini hiyo?
Kuna taarifa ambayo ilitolewa hapa. Taarifa ambayo inasema ramani ya Tanzania inayotumika kufundisha wanafunzi shuleni.
Ilitolewa na nani hiyo taarifa?
Imetolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, inaonyesha tarehe ni 16 Disemba mwaka huu. Imeeleza kwamba tafadhali husika na mada tajwa, ikieleza hiyo ramani hiyo.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Sasa ni ngumu kusema kuna mgogoro, hakuna mgogoro wa Tanzania na Malawi. Ni kweli kumekuwa na machapisho ambayo yameleta mkanganyiko juu ya wapi mpaka upo. Sasa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya nchi zetu mbili juu ya kulifanyia kazi jambo hili, na naongea kwa vituo vituo kwa sababu ni jambo ambalo bado linashughulikiwa, lakini nataka niwahakikishie Watanzania hatuna tatizo kubwa na Malawi, na mipaka ya nchi na nchi inafahamika. Niruhusu leo tumie nisiseme chochote. Kazi ile inayoendelea kati ya wizara yetu ya mambo ya nje na wizara mamlaka za Malawi ikamilike, halafu nitakuja kuwapa majibu. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania hakuna shida ya Malawi na Tanzania. Mimi ninayezungumza hapa nina ndugu zangu wanaishi Malawi, nina ndugu zangu wana familia sehemu iko Malawi na iko Tanzania. Kuna mambo yanaweza yakatokea katikati, lakini nchi hizi ziliwekwa na Mungu, mipaka imewekwa na binadamu. Hakuna namna ambayo Watanzania na Wamalawi wanaweza wakafarakanishwa. Kwa hiyo niwaombe, nitakuja wakati mwingine kuwapa taarifa baada ya mazungumzo yanayoendelea kukamilika. Asanteni sana. Tulikubaliana hilo litakuwa swali la mwisho, na tumetumia muda wa saa 2 na dakika 15. Naomba kuanzia taarifa zijazo tutazingatia muda wetu wa bila kuzidi saa 1:30. Naomba nirudie kuwashukuru sana vyombo vya habari.